Maji amini usiamini, wananiarifu kwamba kidogo unapokuwa na mume wakati mko katika ndoa, basi mume huwa wako, lakini pindi tu labda mume atakapoondoka au ima afariki, basi familia, mtazamaji, amini usiamini, wanadai kwamba huwa adui yako. Diana, labda uweze kutuelezea masala kama haya, inakuwaje kwamba familia ya mume wako sasa inakuwa adui?
Nitatumia kisa changu mimi mwenyewe.
Naam.
Wakati mume wangu aliaga, familia ilinigeuka. Hata huwezi dhania kwamba watu wale tulikula nao, tukanywa, tukacheka na wao. Mwanzo wakaamua nifunguliwe mashtaka kotini kama muuaji, kwa sababu walisema wana ushahidi ya kwamba mimi nilimuua kisha nikajikatakata mimi mwenyewe, kisha nijikate uso na mimi ni mwanamke.
Ujikate kate mwenyewe.
Pili, wakasema ya kwamba mimi hata sikuwahi zaa na mtoto wao, wale watoto niliolewa na wao, lakini hawataki mfanye DNA. Tatu, wakasema hata sina ruhusa kukanyaga kwao kwenda kumzika, siwezi muua kisha niende kumzika. Hata kama watoto wangu walitamani sana kwenda kumzika, maana unajua watoto huwa watoto wezi waingiza katika mambo yenyu, wao wanajua wewe ni mama, huyo ni baba. Na kwa kweli ilikuwa kipindi kigumu. Pia nikiwa hospitalini ndipo waliweza kuingia kwangu kwa nyumba wakabeba vitu vyangu. Kwa hivyo mimi nilibaki mimi na Mungu, familia na kanisa walinishika mkono. Marafiki pia wakaondoka. Nilipoteza karibu asilimia 75 ya marafiki wangu, sababu hakuna mtu anataka umkaribie. Marafiki wanakuangalia, wanaona kwamba umeachwa ukiwa mdogo, utampokonya mume wake. Kwa hivyo kila mtu anakuja na anatengeneza, anachora mstari hapo, sasa usikanyage huu mstari. Kwa kweli ikawa ni kipindi kigumu sana. Nakumbuka kuna wakati ambapo ilifika ya kwamba najiuliza maswali, na si fulani niliwahi hata msaidia, kwani haji tu hata kuniona? Unajua mara nyingi watu wanafikiria akiona simu ya mjane ni pesa unamuomba. Mimi huwa natoa watu hiyo mawazo, kwa sababu wakati ambapo nakupigia simu labda tu nataka kukuuliza, Lulu, habari yako, kisha nawe pia unijulie hali, nijue ya kwamba kuna mtu ananijali. Na ndiposa unapata changamoto hizi zimetukabili kama wajane, na pia jamii haijatukubali. Lulu, kwa mfano, leo hii nikiamua kuolewa, maana mimi ni mdogo, jamii haitakubali ya kwamba Diana anastahili kuolewa. Jamii inamchukulia yule mama mjane anataka kuolewa amekuwa msherati, hafai kuolewa.
Hafai kuolewa.
Lakini leo hii mume akizika mkewe, sisi kama jamii tunaanza kumwambia, jamani, utalea vipi watoto, utakaaje?
Utakaaje?
Hata tunamtafutia wanaokuja kuomboleza, tunaanza kusema na yule yule anafaa, yule anaweza lea watoto.
Anakufaa eh? Mwanzo unachukua yule ambaye anachangamka kabisa kwa matanga.
Sasa wanaume kwanza hupiga hesabu yao wakati huo huo wa matanga, hesabu yao huwa iko right baada ya kuzika, lakini jamii ina dhana tofauti sana kwa mama, na kwa hivyo ndiposa unapata hizi changamoto zinaendelea kufinyilia kina mama, na kisha mama anapokuwa mjane anakandamizwa kabisa na mambo na vile jamii inafikiria ya mambo ya urithi.
Urathi na kila kitu.
Ukiangalia mambo ya urithi kotini pia, succession process inakuwa ndefu, inachosha, inahitaji pesa. Mama mjane anapoachiwa urithi haumsaidii, anakufa bado aking'ang'ana na succession process. Watoto wanakomaa, wanazeeka, succession process ingali iko kotini. Ukiangalia mambo mengine, mambo haya ya ndoa, ile marriage matrimonial bill ambayo ilipitishwa, unapata labda wake walikuwa wake wawili au watatu.
Naam.
Unapata ya kwamba kuna mjane yule anafinyiliwa katikati ya hawa wajane wote. Hata unapata katika polygamous family, ndoa ambazo zilikuwa na wake wengi, yani kuna yule ambaye anajitokeza kufinyilia wengine. Kwa hivyo ndiposa tunaamua sasa tutoe sauti. Na mimi hili ndilo jambo lilinijia nikajiuliza, ni nani hutetea wajane? Iwapo mimi nimepitia mambo ya haya ya dhuluma za kinyumbani, kisha baadaye badala ya jamii kuweza kunikumbatia, jamii imenipiga teke kabisa.
Naam. Tushikilie hapo, ni nani anayetetea jamii? Bi Margaret, labda kwa kifupi tu tuelezee. Unasema kwamba mume labda alikuletea ugonjwa ndani ya nyumba, lakini badala ya familia yake sasa kuweza kukumbatia, wakushika kidevu wakwambie pole, lakini sasa wamekuwa adui, inakuwaje?
Wai, yangu ilikuwa hatari. Asante Lulu. Hakuna mtu alinikubatia. Kumbuka kutoka pale nimesema mbeleni pale hospitali walikataa.
Naam?
Kutoka pale kwa hospitali nilipowaeleza kile kimefanya alazwe Kenyatta. Sasa hiyo tunaongea na familia walikuja kumuona saa 7.
Tukatoka chini nikawaambia mimi nimeambiwa na daktari hiki ndio kinaendelea. Wakakataa. Kwa hivyo kutoka pale walikuwa na denial. Hawakukubali. Hata mpaka wakati wa mazishi. Sasa mimi kitu kilinistua na kilifanya moyo wangu ushuke.
Mm.
Niligojea wakuje. Ndio ameaga na hakuagia Nairobi, aliagia ni baadaye aliagia Kilimambogo. Na nikapigiwa simu na kesho yake nikaondoka kwenda kumuona mochari.
Mm.
Walimpeleka pale panaitwa Matuu Nursing Home.
Mm.
Na mimi nikatoka Saturday nikaenda, alikufa Friday, nikaenda.
Mhm.
Nikachukua mama tulikuwa tunafanya kazi naye, alikuwa anaitwa Juliana Masera, nikamwambia mama ni give me a company tuende nikamwone mume wangu.
Mhm.
Kufika pale niliambiwa na wale wa mochari, ati wewe ni mke wa Patrick Zomo?
Mm.
Nikamwambia eh, wapi permit? Nikamwambia sina, kwa wale walimleta mimi sikuwa karibu. Akaniambia hapa hatuna mtu ana Zomo hana mke. Nikamwambia hana mke. Sasa tulibidi turudi Nairobi. Sikuenda nyumbani, nirudi nyumbani Nairobi. Ndio nijiandae, nikuja nichukue ruhusa kazini, ndio sasa niweze kufuatilia kwa nini hana mke. Kwa hivyo Jumatatu nilienda nyumbani, nikachukua mama mwingine akanipeleka. Sasa nika proceed mpaka home.
Mm.
Ndio kufika nikauliza, oh no, nilipitia mochari tena, wakakubali this time nimuone. Nika produce nyumbani, nikaenda sasa nifike nijue nini kinaendelea. Pale nilipofika hakuna mtu alinipokea. Kitu nilishangaa, wake weza. Nilikuta wanapika, ndio wanaanza matanga. Vile nilifikia wataniambia pole mama Mercy, pole mama Mercy. Kwa sababu ndio wananiita. Mercy nimemtaja mother in law.
Mm.
Nilipata bwazi. Hakuna mtu alinikaribisha, hata maji kama hii niko nayo kwa meza. Na hakuna mtu alishughulika nami. Niliingia kwa nyumba nikaanza kulia. Natafuta picha. Hata sasa mimi najua vitu zangu zilikuwa wapi, kwa nilikuwa nimejenga. Nikaangalia sioni picha. Mama mmoja akaja akaniuliza. Alinishika kiuno akaniuliza, unatafuta nini? Nikamwambia natafuta picha ya mume wangu. Hakuniongelesha tena. Ni kwangu bedroom.
Mm.
Kutoka hapo niliita brother in law nimwambie sasa nipatie permit nikaone mume wangu kwa sababu nikuwe na permit. Aliniambia wewe enda tu utamuona. Okay. Sasa nikaita my mother in law na hapo nataka tuongee kidogo. Ambia mami akuje tuongee. Kaniambia wewe kuja hapa nyuma, na alikuwa na wamama wengine. Sikutaka tuongee mbele ya watu. Nikaona hakuna mtu ananishughulikia. In fact nilitoka kwa hiyo nyumba hata kikombe ya chai, na nilikuta wakipakua chakula. Hata mgeni tulikuwa naye hakunywa hata chai.
Haya.
Nikajua hapa kuna vita.
Okay, Irene kidogo, Margaret kidogo nitakukatisha kwa ajili ya muda. Irene kidogo, kesi yako naona kwamba ni tofauti.
Yangu ni tofauti.
Maanake mother in law alikuwa kitendo hiko kikiweza kufanyika. Je, mpaka sasa familia ya mume wako imeweza kusimama na wewe?
Yangu ni tofauti juu ameweza kusimama na mimi kabisa.
Mhm.
Kwanza kuwa mjane tena mimi ni yatima. Kwa hivyo hao ni kama sasa familia yangu. Mume wangu alikuwa ameniweka, yeye ndiye alikuwa baba yangu na mama yangu. Kwa hivyo wamesimama na mimi kabisa, kwa hiyo familia yao yote.
Mhm. Mhm. Na ikifika wakati, manake wewe ni mdogo Irene, ikifika wakati ukasema labda nataka kuendelea na maisha yangu, mother in law ataweza kukubali kweli?
Ule ni kama mama yangu. Kwanza tunaelewana kabisa kabisa.
Mm. Anakuelewa vizuri.
Tena ananiambia kama kuna mtu ana shida.
Mhm.
Tunakaa chini tunajadiliana, tuko salama, tuko vizuri kabisa. Kwa hivyo yangu iko tofauti.
Ah, mzuri sana. Okay, mzuri sana. Bi Irene, labda kwa kumalizia, naarifa kwamba kesho mtakuwa na hafla ya kipekee ambapo mnaadhimisha siku ya wajane ambayo moto yake itakuwa ni nini?
Kesho tunayo moto theme ya siku ile.
Theme, Mm.
Itakuwa ni kwamba kuweza kuwainua wajane katika hali sasa ya kimasomo au kulingana na mwito ambao mtu anao, na ndiposa tukakosa mgeni mwingine wa kumwalika. Tutakuwa naye Bi Amina Mohamed ambaye ndiye waziri wa elimu, kwa sababu tuna wajane ambao bado wana umri mdogo sana.
Mhm.
Tungetaka tukue na centers ambazo zitaweza kuwainua wajane, wakafanye mambo ya catering, wakafanye mambo ya hair dressing, mambo ya kuweza kushona nguo na wakajifundisha hata mambo ya tarakilishi, kwa sababu wajane wanachangia sana katika kukuza jamii.
Mhm.
Unajua mama mjane huwa anaamka mapema sana hata zaidi ya yule ambaye ana mume.
Wapate usingizi.
Apate usingizi kwa sababu anajua kwamba sasa yamekalia kile kiti cha mume na mke, Na lazima pia watoto wasome. Kwa hivyo siku ya kesho tutakapokuwa tunaadhimisha, Kenya inaadhimisha mara ya tatu, lakini siku hii ilitajwa mwaka 2011 na serikali yetu haikuwa inaijua, kisha tukaweza kukuta serikali na pia tukaweza kuambia serikali, mjane si hivyo mnavyomuona.
Mhm. Mhm.
Maana kila mtu anapokutana na mjane Lulu, anaona umasikini.
Mm.
Sura ya mjane kwa kila mtu ni dhiki, sumbua, mama.
Anaona dhiki, sumbua.
Na hata tumeweza kufundishana kwa vikundi vyetu. Huwezi kutana na mama mjane ambaye anakaa hivi hivi.
Mm.
Tunaambiana oga vizuri. Kwa kikundi chetu tunasema oga na ujikamue.
Haya.
Ili tusionekane kama maskini. Kwa hivyo tutakuwa pale kwa ukumbi wa KICC, lakini tutaanzia pale Uhuru Park. Mwaka 2016 tuliweza kupanda mti kwa sababu ndio ilikuwa mara ya kwanza Kenya kuadhimisha siku hii.
Mhm. Mm.
Kwa hivyo tutakuwa pale, tuta flag off Uhuru Park saa 1 kamili.
Mm.
Tutakutana pale saa 12:30 ili tuweze kuvalia t-shirt zetu tufanane. Kisha tutatembea moja kwa moja hadi KICC.
Mm. Okay. Naam.
Tutaanza saa 3 hadi saa 6 ili wajane pia tumeambiana kama mna kikundi, baada ya kutoka pale twende tuchome nyama tufurahie.
Mm. Mhm. Naam. Mm. Haya, ni kweli kabisa. Margaret, neno la mwisho labda kwa wajane au wadogo wadogo, ungependa kuambia nini?
Hawa wajane wadogo ningewaambia hivi, asante Lulu.
Mm. Kwa haraka tu.
Kama Sara, hata kama wamefiwa jana juzi, kama dada yangu naona ni last year, nasikia mimi nimegonga miaka 20. Kitu nilijifunza ni kutokutegemea. Usitegemee parents, usitegemee hawa wa in-laws, hawatakusaidia. Kama vile nilikuwa nimekwambia hapo mbeleni out of mic, ati wewe pale mume wako ndiye amefanya ukae.
Mhm. Mm.
Na kwa hivyo wakati unacho hakuna mtu atakushika mkono. Dada yangu ana bahati amepata in-law mzuri anamshika mkono. Lakini ni kile ningetaka kuhimiza wajane wachache wale wachanga, amefiwa, ningemuomba tu ajikusanye, yani akam together, maisha yake alete pamoja, aangalie ajue mume ameenda, si kuangalia wanaume wengine wamsaidie.
Mhm. Naam.
Mungu amekupa mkono, Mungu amekupa akili, anza kazi kidogo, hata kama ni kuuza sabuni na utalisha watoto, kwa sababu mimi niliwasomesha.
Mhm. Okay.
Yes.
Haya.